Wetu atukutanishe katika uwanja mmoja kwa watu wema. Kama Mwenyezi Mungu kwa fadhili zake atupe mwisho mwema, atutangamanishe na watu wema, na siku ya Kiyama atufufue katika watu wema. Mimi jambo la pili, baada ya kumsifu Allah na kumshukuru Allah, sifa za Mungu hatuwezi tukazimaliza ndugu zangu, wallahi. Kwa sababu hapa ulipo wewe, kama una miaka 60, una miaka 70, una miaka 50, kuna vitu vingine Mungu alivyovitayarisha katika ulimwengu huu hujaviona, na utakufa bila kuviona. Hapa kuna bahari. Hii nchi imezungukwa na maji. Huko kwenye maji kuna viumbe wengine hatujawahi kuwaona, na tutaondoka duniani hatujawaona. Huyo ndio Allah. Na ukitaka kujua utukufu wa Allah na sifa za Allah, anaonekana. Anaonekana. Angalia mambo ambayo yenye maajabu sana katika macho yako. Wewe unaweza ukawa unalia na familia yako kwamba leo tuna njaa, leo tumelala njaa. Unamwambia mkeo, mama watoto, tutafanyaje kesho, itakuwa namna gani? Lakini ukitoka kidogo hivi utaona kuna msafara wa sisimizi unapita pale kwenye nyumba yako, ule msafara wa sisimizi, na kila sisimizi kabeba mzigo. Utaona wana mizigo mieupe kwenye midomo yao. Sasa hujui hawa wametoa wapi na wanapeleka wapi, na wana ulinzi. Kuna wengine wakubwa wana vichwa vikubwa, wanalinda msafara, wamebeba riziki zao. Hawa hawana shamba, hawana waziri, hawana wizara ya kilimo, hawana sijui kuna kumwagilia, hakuna. Lakini utawaona hawa ni wadudu, na saa zingine unaweza kusema kwamba upuuzi gani huo, fagia hawa wadudu. Huyo ndio Allah. Sasa inategemea mwenye kuona haya, yeye fikira yake inakuwaje, unakwenda namna gani? Na ndio maana ukakuta katika imani hizi, imani tunasema imani zina daraja mabwana. Hapa tulipo hapa sisi kila mmoja sawa, tunasema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, tunasujudu na lakini katika daraja ya kuamini kila mmoja na daraja yake. Kuna mwingine na daraja ya kati, mwingine na daraja ya juu, mwingine na daraja ya chini. Kuna imani sadiq, kuna imani kadhib, kuna imani fasik. Hizi ni daraja za imani. Unaweza ukawa na imani lakini huna ukweli, na unaweza ukawa na imani lakini imani yako ni ya uongo, na unaweza ukawa na imani lakini imani yako ni fasik. Yani wewe chochote utakachokiona mbele yako unakiabudu, unakisujudia. Hiyo pia ni imani. Sasa Allah tumsifu sana katika maisha yetu na tumshukuru sana katika maisha yetu, wallahi. Sana. Unaona tulivyokutana hapa, nani alipanga katika maisha yake kama kuna siku itatokea mimi nitakwenda katika nchi ya Zanzibar, alafu nitakwenda sehemu inaitwa Kidoti na nitakaa hapo kwenye msikiti mkubwa kuliko misikiti mingine katika nchi ile? Nani alifikiria hivyo? Kuna mtu alipanga? Na hapa mmekuja, kuna watu wametoka tuseme hivi, wametoka Geita. Kwa nchi yetu ya Tanzania, manake ina nchi mbili zilizoungana. Ukienda Geita kule Tanzania bara kule, kutoka hapa kilomita zenyewe zinaweza kufika kilomita 3000. Yani kutokea hapa Zanzibar penyewe, yani kutoka katikati ya nchi hii kwenda huko Geita ni karibu ya kilomita 3000. Sasa huyu shekhe huyu mmemwona hapa, shekhe wa mkoa ule, ameongoza watu 30 kutoka kule, na hawa watu wamekuja kwa gharama zao.
Allahu Akbar.
Yani mtu anauliza Nauli ya kwenda Zanzibar shilingi ngapi? Anaambiwa kadha. Sasa hapo ameambiwa nauli, bado hajajua mimi njiani nitakula nini. Hiyo ni binafsi. Kuna mambo madogo madogo. Na nikifika katika nchi ile ya Zanzibar, mimi huwa nasikia. Kuna watu wengine hapa huwa wanasikia tu, ni Watanzania, lakini Zanzibar hawajawahi kuishuhudia wala hawajawahi kuja katika nchi hiyo. Sasa inakuwa bahati hii ijitimai inambeba mtu, anasema kwamba afadhali ngoje niende. Wewe mwenyewe kukaa peke yako peke yako, wala hayakuja mashauri katika akili kwamba mke wangu safari hii nimepanga nitakwenda Zanzibar, mimi nikakae kama wiki moja hivi. Kwanza unafikiria nitafikia kwa nani na ni wapi, na kama ni msikiti ni msikiti gani wanaokubali mimi lale humo. Unafikiria kwamba hoteli nitakula hoteli gani na nini. Unaakhirisha mawazo hayo, inabaki kusema kwamba inshallah Mungu akipenda tutakuja kaenda. Sasa leo hii upo hapa, lakini umekuja kwa ajili ya fi sabilillah. Hiyo ndiyo fi sabilillah. Hao watu wamekuja kwa gharama zao. Haya, kuna mwingine ametoka Nairobi, sasa nchi nyingine, anakwenda nchi nyingine. Hebu niambie, kutoka Nairobi kwa Amiri Ali Khamis, Amiri Dirisa, Nairobi mpaka hapa kwenye nchi hii, unatoka nchi nyingine kuja nchi nyingine ni kilomita ngapi? Alafu huyu anayetoka kule Nairobi awe na pasipoti, na akifika mpakani kuna mashakili mengi mengi, maswali unaulizwa hivi, unakwenda wapi? Lete tunakwenda kwenye mkutano wa dini, barua ya mwaliko wa dini iko wapi? Kuna watu wamesimama mpakani masaa, alafu na njaa. Jamani, mimi nayasema haya, hii ndiyo fi sabilillah. Nawapa pole ndugu zangu, halafu nawapongeza, hamkukata tamaa mkarudia njiani, mmekuja kwa ajili ya Allah na Mungu atawalipa. Sisi haya ni mambo tu ya kusumbuliwa na wanadamu wenzetu kidogo hivyo. Mpakani mtu amkwambia hebu lete pasipoti hapa, pita huku, mbona imekaa hivi, subiri. Ni karaha sawa, lakini hebu njooni katika history, wale watu wa zamani kabla ya sisi, je, ule Uislamu waliuendeshaje? Walipigania vipi kwa mali zao na kwa nafsi zao? Watu walikuwa wanakaa wanasubiri, wanaona panga zile pale, panga, watu wamejipanga na panga mikononi, alafu anaambiwa nendeni. Mtu anaambiwa nendeni. Tukichukulia mfano vita vya Uhudi, Vita vya Uhudi hii kuna watu waliuliwa wengi, Waislamu wengi waliuliwa, akiwemo ami yake na Mtume sallallahu alaihi wasallam Hamza bin Abdul Muttalib aliuliwa. Lakini kuuawa kwa Hamza, angalia ndugu zanguni, alifanyiwa ubaya, akafanyiwa unyama kwa chuki za ule ukafiri, na wale waliomfanyia hivyo baadaye tena wakaja wakawa Waislamu. Umeona hiyo? Kabisa Hamza. Alafu kabla ya Hamza kuuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam nidhamu aliyokuwa ameweka katika kuweza kujilinda na kuangalia kuweka defense ya Waislamu kwamba tunajilinda namna gani. Kuna watu walipewa majukumu wakaambiwa, simameni hapa, kaeni hapa, msitoke mpaka nitakapokuambieni kwamba hayatokeni. Umenielewa? Nawe hii inatufundisha jambo. Lakini walipoona kwamba kuna mwelekeo wa kushinda, walitoka, lakini sio kwa nia mbaya, kwa nia nzuri. Walipoona kwamba sasa ngawira zile tukasaidie kukusanya, adui amezunguka pale pale ambapo Mtume alisema kwamba msiondoke hapa. Sasa Ibn Hisham amesema hivi, kuna baadhi ya wengine walipoona vile walianza kumshukuru Allah, yani wakawa wanaswali sunna, yani mtu anapiga raka mbili katika uwanja ule ule wa mapambano kumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tumeshinda. Lakini anashtukia ile katika kuru. Walisimama hivyo. Sisi tunaweza kuwa na matatizo kidogo na yakatutoa katika njia ya noti na shilingi. Basi matatizo yetu na noti, shilingi, njaa.
Na zaidi ukiletewa maradhi, basi mtu anatoka katika tauhidi kabisa, analaumu, na mwingine hata kusali pia anabadilika, hataki kwenda msikitini. Mkimuuliza ni mkali, bwana vipi, mbona siku hizi hatukuoni? Asema kwani vipi, wewe unaniswalia mimi, unataka nini kwangu mimi bwana? Alafu pia anatuma na ujumbe, na hasa kama akiwa ni mtu ana uwezo, anamwambia imamu, bwana sikiliza, waambie watu wako bwana, sio kila mmoja basi watamwingia tu wanavyotaka wao. Mimi nasema hongereni ndugu zanguni, kila aliyetoka mahala tunampongeza, hongereni. Amiri Kombo, wewe ndio mwenyekiti wa taasisi ya Fi Sabilillahi katika nchi ya Zanzibar, na uongozi wako Amiri Kasim, katibu wako, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Amiri Ali Hamis Mwinyi, Amiri Dirisa, Mzee Hafidh Jabu, Mwenyezi Mungu awabariki, awape kheri. Juhudi yenu nyinyi ndiye imefanya haya, imeleta haya mambo. Mkao huu tunauona ndugu zanguni, kuna mwanachuoni mmoja ametoa mfano akasema hivi, lau kama ule mti wa udi, tunapotaka kupata harufu nzuri ya udi lazima tuuchome. Sawa sio sawa? Haya, sasa mmekwenda kununua udi dukani, alafu unakuja unachomeka nyumbani kwako kona ile na kona ile bila kuuchoma, mtapata harufu eh? Si mpaka kwanza uteketee ule udi. Unavyoteketea ule mti wa udi, nyinyi pua zenu zinapata raha, ndivyo sivyo? Basi ndio hawa maamiri niliowataja wameumia, hawalali, hawalali, hawalali. Wanatahajudi ni wao, sunnatul haja wao, kufunga saumu wao, lifanikie jambo hili na familia zao na mambo yao. Sasa anasema Ibn Aqil, anasema laula istiala naru fi majawarati ma kana yu'rafu tibi arfi aludi, lau kama usingelikubali ule mti wa udi kuungua, watu wasingepata harufu nzuri ya udi. Unasemaje? Haya, tumeuchoma ule mti alafu tukauchomeka pale, tunaanza kuuliza, wewe udi, wewe unajisikiaje hivyo unavyoungua? Atatujibu nini? Asema nyinyi jamani, mbona mnanitesa
Nyie mnapata harufu nzuri, mimi naungua.
nyinyi mimi naungua.
Ndio wanavyoungua kina Alihamisi.
Mimi naungua, naumia mimi hapa, nyinyi mnafurahia hapo. Tena akija mtu mwingine anasema udi wa wapi? Wa Zanzibar huu? Hapana, huu wa Somalia. Huu unatoka Mombasa. Na si mnajua, lakini ule mtu na sasa. Kwa hivi ndugu zanguni, juhudi hizi zinafanyika, mimi napenda kuwapongeza viongozi wa Fi Sabilillahi katika nchi ya Zanzibar. Mwenyezi Mungu awabariki, awape kheri insha Allah. Pili, nawapongeza Waislamu wote mliohudhuria, kwa sababu nyinyi ndio ijtimai. Kama msingelikubali kuja, hakuna ijtimai. Maanake ijtimai ni mkusanyiko. Huu mkusanyiko huu umekuwepo kwa sababu ya nyinyi kuja. Msingelikuja hakuna mkusanyiko, hakuna ijtimai. Sawa? Unajua, kwa mfano kama hivi sasa mimi nilivyoketi hapa, kwa nini nisielekee kibla? Si ndio utaratibu? Nielekee kibla, nielekee sehemu ya Alkaaba, lakini sio muda wake huu. Tutaelekea Alkaaba mimi na nyinyi kama tunaswali, lakini sasa hivi nataka kuzungumza na nyinyi, lazima tuangaliane, nigeuke. Sasa ningelikuja hapa niseme hivi, kwa kupata faida kubwa lazima tuonyeshe khushui ya Alkaaba, na mimi nisiipi mgongo Alkaaba. Nikaja nikakaa hapa nikaelekea huku, alafu nikaanza kuambia qala Allahu Taala, nyi mcheni Mwenyezi Mungu, nimewapa mgongo. Kuna utamu? Nauliza ndugu zangu, kuna utamu? Kila kitu kina namna yake. Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, mwe mnasema radhiallahu anhu, tukiwataja masahaba kuna wengine wa masahaba wanawachukia. Abu Bakr Siddiq, semeni hivyo tena kwa nguvu kubwa. Huyu bwana Ana mambo mengi, ana historia kubwa katika Uislamu na kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tunachukua sunna kutoka kwake, ndio tunachukua mambo fulani fulani katika maisha yetu tuyafate. Na yeye Mtume mwenyewe alisema hivyo, alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin al-mahdiyyin. Ni hawa, mmoja wapo ni huyu bwana Abubakar Siddiq, kwamba fateni njia yangu, fateni mwenendo wangu, fateni mila zangu mimi, halafu pia nafateni mienendo ya watu wangu waliokuwa waongofu hawa. Umeona? Yeye kuna siku moja alimwambia Mtume hivi, Abubakar Siddiq, ya Rasulullah, mimi napenda mambo matatu kwako wewe, uniruhusu. Mtume akamwambia, ya bismillah. Jambo la kwanza, asema jambo la kwanza, usije ukaona vibaya au ukahisi tu namna. Napenda mahali ambapo unapokaa wewe, basi mimi ni tukae mukabala nikutazame, yani anadhuru ilaika, napenda kukutazama sana. Napokutazama wewe kuna mambo fulani nayapata, najifunza. Hao walimuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia jambo la pili, anasema aljulus baina yadayka, napenda mimi kukaa, yani nikae karibu kabisa na wewe, huku tumetazamana, lakini karibu sana. Wengine wanasema watu wa history kwamba yalikuwa magoti ya Abubakari na magoti ya Mtume wanapokaa basi huwa yanagusana, yani kwa mapenzi. Aliliomba maalumu Abubakari hilo. Jambo la tatu akamwambia, napenda kuitoa mali yangu yote nilionayo, infaku mali alaika au ilaika, napenda mali yangu nitoe nikupe wewe kwa ajili ya dini. Mtume akamkubali. Sasa mimi nauliza swali, jamani, sisi kwa zama za sasa 2024 miladia, hijiria ni ngapi? 1446. Imani yetu na hawa mabwana zitakuwa sawa sawa? Na wauliza, semeni ndugu zangu, sisi hizo suna za mtume mwenyewe tunasema mdomoni tu hapa, ndio mahodari Rasulullah mtume, lakini utekelezaji sasa ni kibarua kigumu. Sisi tu suna ya kusalimiana tu imetushinda. Suna ya acha kusema kufuga ndevu, sijui kuvaaje, sijui salamu tu imetushinda sisi. Salamu za Waislamu kwa zama za sasa ziko katika tabaka, zinaangalia mambo ya, yani mtu anasalimia, anaangalia hapa nani anaweza kanisaidia, nani hapa huyu kidogo hali yake nzuri, na unaweza kukuta kikundi cha watu kimekaa. Suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema hivi, wewe uliopita hapo kwa maguu, ukipita ukiwakuta watu wameketi, wewe ndio unatakiwa upe salamu hawa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa itikieni bwana, mbona mmenyamaza tena? Lo, sikilizeni hapa, hatufanyi hadithi za alinacha. Hii ni dini, tunazungumza dini, umeshanielewa? Na waomba tafadhalini, mimi kwa desturi yangu niko hivi, naogopa sana kuwapotezea muda nyinyi, na mimi pia naogopa kupoteza muda wangu. Ni afadhali tukakaa kila mmoja akafanya dhikri hapa au akasoma Qur'ani tukapata thawabu, lakini badala ya kukaa nyinyi nimekaa nazungumza mimi, alafu mjue kwamba sijafungwa mota hapa, kwamba kuna mota inanisaidia kuhema, natumia mapafu. Mswalieni Mtume. Yani kuna kitu kimoja tunazungumzia ile nukta ile kwamba watu waliompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama Abu Bakr Siddiq radhiallahu anhu, huyu bwana, sisi salamu tu inatushinda. Anaweza akapita mtu mwenye hali fulani, na walioketi mahali hapa wakitolewa salamu wanamwangalia kwanza anayetoa salamu anafanana vipi. Wa uhibbu alhaq wala nafsi, naipenda haki hata kama nijua nafsi yangu. Jamani, sisi hapa tunazungumza, naongea mimi, naongea na watu ambao wananizidi maarifa, wananizidi elimu, wananizidi akili, ziko salama salimini. Kwa hiyo mnaielewa tafsiri ya watu hawa wawili, hawa watu wakubwa hawa.
Wa uhibbu alhaq wala nafsi. Lakini leo sisi katika mkao wetu tunazungumzia kuamrisha mema na kukataza mabaya. Hotuba ya Ijumaa ya siku ya ufunguzi ndio iliyokuwa dira ya ijtimai hii. Ndivyo sivyo, Amiri Ali? Zimetolewa aya mbili, waltakum minkum ummatun yad'una lilkhair kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Hizi ndio ilikuwa ndio dira kwamba tumekaa kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini mtihani uliopo ni hapa katika nyoyo zetu zinapokea na ile imani ya sawasawa kwamba sasa mimi naambiwa haki ya Mwenyezi Mungu, uko tayari kuipokea hivyo? Ndio maana mwanzo nikasema hizi imani zinatofautiana ndugu zanguni, sio kama ni kuamini tu, hapana. Laysa al-imani bitamanni wala bitahalli walakin huwa ma waqara fi qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani sio kusema kwamba mimi la ilaha illallah, mimi naamini na nini. Hujapata maonjo, hujapata maonjo. Wewe unaweza kusema mimi namwamini Mwenyezi Mungu kweli kwa dhati, lakini Mwenyezi Mungu anakuletea mtihani, anakuonja, na Mungu ana desturi ya kuonja waja wake. Wama kana Allahu liyadhara almu'minin ala ma antum alayhi hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, Surati Imran. Mungu hatoacha abadan kuwaonja katika maisha mlionayo nyinyi. Wewe mwanasiasa utaonjwa kwa siasa yako, wewe tajiri utaonjwa kwa mali yako, wewe mwenye cheo utaonjwa kwa cheo chako, wewe maskini Mungu atakuonja kwenye umaskini wako. Kila mmoja ataonjwa, hatta yamiza alkhabitha min at-tayyib, mpaka wapambanuke sasa, wajulikane wabaya ni wapi, ni wakweli ni wapi, na waongo ni wapi katika masuala ya imani. Sasa hivi hapo wewe uko salama, nyumbani kwako salama, chakula kipo, mnashiba, watoto wako wanasoma skuli kubwa kubwa zenye gharama kubwa kubwa, mashallah, kipato chako wewe kwa mwezi kiko sawa sawa, imani yako utaiona iko sawa sawa. Mungu siku akikuonja wewe ndiye itajulikana mbele ya Allah na ulimwengu kwamba huyo ni mkweli. Kama nasemaje? Hujaonjwa bwana, hujaonjwa. Nabii Dauda katika athari, Nabii Dauda alayhi salatu wasalam aliwahi kuomba dua katika maisha yake, asema Allahumma as'aluka arba wa a'udhu bika min arba, Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie mambo mane na uniepushe na mambo mane. Miongoni mwa hayo Nabii Daudi alisema as'aluka qalban khashi'a wa lisanan dhakira, na kuomba Mwenyezi Mungu unijalie moyo wa kukunyenyekea wewe tu, nikunyenyekee wewe, nikushukuru wewe katika jambo lolote lile na neema yoyote ile. Walisana dhakira, unijalie ulimi wa kukusifu wewe tu katika shida na katika raha, nikusifu wewe. Nimeugua na kusifu wewe, nimefilisika na kusifu wewe, nimefiwa na kusifu wewe, nimeibiwa na kusifu wewe, nimefutwa kazi na kusifu wewe tu Allah. Lisanan dhakira wa badan ala albalai sabira, na kwamba Mwenyezi Mungu unijalie kiwiliwili changu hiki kiwe chenye kuvumilia mambo mbalimbali. Mungu atakuletea maradhi, unaugua sukari, unaambiwa wewe usinywe sukari, na wewe ni tajiri, una uwezo kila kitu. Wale watu ambao wanaofanya kazi wengine kulinda geti na mashamba boy, wao ndio wanakula vitu vizuri vya kukaanga, wewe unazuiliwa. Wewe ule mchema, ndugu yangu, utakula mchemsho na wanakula watu mchemsho. Hapa hapa kwenye jitima kuna wengine na wasifu. Kuna wengine akiwa nyumbani pilao hagusi wali. Hagusi, lakini hapa basi anakula na Mungu anakulinda bwana. Unakula hiyo pilao, unakula wali, ukiwa kwako tena mkeo anajua kwamba huyu bwana mkubwa huu wali huu hali nini, ana ugonjwa wa sukari. Umeshanielewa? Kwa hivyo ndugu zanguni, hizi imani zina daraja. Sasa inategemea daraja yako iko wapi.
Nabii Dauda alimwomba Mwenyezi Mungu haya mambo mane kwamba nijalie ulimi wa kukusifu, moyo wa kukunyenyekea, kiwiliwili cha kusubiri. Nne, wa zaujati tuinani ala amri dini wa duniaya, unijalie mke ambaye atanisaidia katika mambo yangu ya dunia na akhira yangu au na dini yangu. Yani unapata mke ambaye ndio ilikuwa dua ya Nabii Daud alayhi salatu wasalam, unijalie mke ambaye atakuwa kwangu mimi ni faraja ya kunisaidia katika dini yangu na katika dunia na katika akhira yangu, yani katika dunia na akhira yangu. So, usimuona eh? Unaonaje bwana wewe, kama hivi sisi kuna watu wengine huna ajira ya ofisi na nini, wewe kazi yako kila siku asubuhi unatoka unakwenda kuhangaika kutafuta maisha, vibarua na nini na kitu kama hivyo. Umemwacha mama watoto, pengine umemwachia shilingi 2000 za hapa kwetu Tanzania, sio 2000 ya Kenya, 2000 ya Kenya, 50,000 ya hapa. Umenielewa? Sasa unatoka huko, pengine hiyo 2000 umemwachia huyo mke, katengeneza chakula, imetengenezwa dona na nini, na wewe mwenyewe sasa hivi unajua katika kulinda budget, sasa hivi watu wanaambia madaktari watu wa afya wanashauri tule dona, sio kushauri kuwa dona, kwa sababu kwamba msiende kukoboa, kwa sababu mtapunguza. Sasa imekuwa bana, unajua unakaribishwa mahala kinaletwa chakula, sema Sheikh, sisi tunakula chakula nini, lishe, tuko kwenye lishe kama unavyosikia madaktari wana. Sasa sijui mwenzetu dona utaiweza, asema ndio hii nyumbani kwangu tunatumia nani dona. Sasa huyo mke umemwachia, ametengeneza dona, ametengeneza mchicha nini kidogo dagaa. Unafika huko kwenye kazi zako unakuta mambo mabaya, unazungushwa zungushwa hivi, unafanywa mambo mengine ya utapeli, au kwa lugha zingine umezinguliwa huko. Unarudi nyumbani umechoka, huna shilingi hata hii moja. Tunatoa mfano sasa wa dua ya Nabii Daud aliyoiomba. Ukifika nyumbani unamkuta mke kajiandaa. Huo ni uchawi, bila kwenda kumlisha mume sijui vitu gani, ukatafute vitu mengine, unaona ya ajabu ajabu. Ukifika nyumbani mwanamke kajiandaa, na mwanamke anaruhusiwa kukaa katika mandhari yoyote ile mbele ya mumewe, wala sio ucha Mungu mwanamke mbele ya mume wake amevaa nikabu, wako ndani ya nyumba eti wewe wako chumbani, mwanamke asema mimi ni mcha Mungu, umetia nikabu na mbele ya mmeo. Huo ni ushamba, sio ucha Mungu huu.
Inna lillahi.
Wewe hii nikabu vaa kwa watu wengine huko, lakini mbele ya mume wako vaa vitu ambavyo vya kufanya ule moyo uteteme. Ndio maana ile Mungu anasema litaskunu ilaiha, maana yake nini? Yani huu anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum alazwaja litaskunu ilaiha. Nini maana yake? Sasa unafika tumetapaliwa huko, unakwenda unamkuta mwanamke amevaa kanga moja, ameoga vizuri, ameweka lipstick, weka, ameweka shadow, weka, jipake kila kitu mpaka yani uonekane kama jini, lakini ni mbele ya mumeo. Alafu sasa umevaa kanga transparent inaonyesha onyesha ndani kidogo, lakini unajua kwamba ni mume wangu, muda amefika, hodi mke wangu. Akiingia kwanza, sio amevurugwa huyu, amevurugwa. Sasa haya mambo mengine tunasema sijui huyu amekuja, sijui heshima ya nyumbani ndio. Ndugu zangu, wallahi lazim tendo lile linataka uwe imara kisaikolojia pia. Utameza madawa.